Ni kweli huwa tunasema kwamba hakuna kama mama, lakini mimi ninasema leo hakuna kama baba, kwa sababu ili familia iweze kusogea mbele inamhitaji baba. Na hao wanaume tumewasahau. Tumemwombea sana mwanamke, lakini tumesahau kuwaombea wanaume. Na ndio maana wanaume walio wengi wanakufa mapema kabla ya wakati, na tuna wamama wengi wamebaki wajane. Na ni kweli tuna makongamano ya wamama, tuna maombi ya wanawake, lakini makongamano na maombi kwa ajili ya wanaume ni machache sana. Hawa wanaume wanapitia mambo mengi sana, wanapitia vita nyingi sana, kwa sababu wamebeba tumaini la familia. Na unapoona mwanaume hata kama anaumwa, analazimika kujilazimisha kuamka aende akatafute, huyo mwanaume mwombee sana, mwombee sana, mtie moyo. Wanaume wanapitia vita kwenye utafutaji wa riziki, wanapitia mambo mengi sana, na kuna mengine wanayameza, wanalazimika kuto kuambia wake zao, maana watawavunja moyo, watawakatisha tamaa. Wao wana provide, ila hawasemi mahali wanakopita. Na mimi nawaombea wanaume wote, nakataa roho ya mauti, hautakufa kabla ya wakati, hautakufa kabla ya wakati. Na ninakuombea Mungu akufanyie wepesi kwenye utafutaji wako. Na ikiwa hakuna anayekutia moyo, mimi nakuona kutia moyo ya kwamba penye nia pana njia, songa mbele. Penye nia pana njia, na sio rahisi, lakini inawezekana. Na mimi ninakuombea Mungu akufanyie wepesi kwenye njia yako, na Mungu akusaidie na kukufungulia milango ya baraka na milango ya uchumi. Na mwaka huu Mungu atakulinda kama mboni ya jicho lake, na mwaka huu Mungu atakufanyia wepesi kwenye utafutaji wako, na hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu.